Tulipata mwaliko, nililetewa barua ya tawi la Karume la Chama cha Mapinduzi kata ya Kisukuru kuja kuelimisha kuhusu ugonjwa wa corona. Kwa hiyo, kwa sababu ni mojawapo ya majukumu yetu, si tiba tu, ni pamoja na kuelimisha jamii dalili na jinsi ya kujikinga, tukaitikia. Kwa hiyo tumekuja hapa, tumeongea nao, tumeongea na wenye viti na makatibu wa Chama cha Mapinduzi wa kata hii ya Kisukuru. Kwa hiyo tumetoa elimu kuhusu dalili, tumetoa elimu jinsi ya kujikinga, na tumewaambia kwamba wasipaniki, na sio kwamba kila kifo kinachotokana ni kifo cha corona, kwa sababu vifo vilikuwepo hata kabla ya ugonjwa. Vifo vya presha vipo, vifo vya kisukari vipo. Isipokuwa tumesisitiza ile miongozo ya serikali ya jinsi ya kujikinga, ikiwa ni pamoja na kunawa na maji tiririka, kuepuka safari isiyokuwa na maana. Vile vile nimeelewesha jinsi gani serikali ya awamu ya tano katika kipindi hiki imewekeza katika afya. Mathalani nimetoa mfano wa ventilator ambazo kwenye mitandao ya kijamii wanasema ziko mbili tu. Nimesema pale Muhimbili tu, ile Muhimbili nzima peke yake, ukihesabu zote za MOI, JKCI na Muhimbili National Hospital, kuna ventilator si chini ya 90 tena za kisasa. Uwekezaji wa serikali ni mkubwa uliowekwa, na juhudi za serikali za kupambana na ugonjwa zipo zinaonekana na matokeo yameanza kuonekana sasa hivi.
Kwanza nashukuru sana kwa ugeni, kwa kuja mkurugenzi wangu ambaye mchana wa leo wananchi wangu wa eneo husika la Kisukuru kwa kata nzima wamefaidika na elimu ambayo imetolewa na mkurugenzi, elimu iliyotolewa na mkufunzi. Tunamshukuru kwa sababu tunajua ana majukumu mengine ya kitaifa, lakini amejali kwanza hivi vyanzo vya chini visije vikaongeza uzito au kuongeza wagonjwa wengi bila kutoa elimu.
Mheshimiwa daktari hapa Bwana Boniface amejitoa kwa sababu ya kuweza kuona kwamba anashiriki na sisi watu wa Kisukuru bila kujali kwamba Kisukuru ni sehemu ambayo ni ndogo sana katika ukilinganisha na ile jiografia ya Tanzania kiujumla, kutokana na ukubwa kabisa wa nchi, lakini pia kutokana na ukubwa wa maeneo yake. Lakini sisi tunajua elimu inaanzia chini. Kwa hiyo tumpe pongezi za dhati sana Mheshimiwa Dr. Boniface kwa kazi kubwa ambayo ameifanya ya kuweza kuona kwamba anashuka kwa watu wa chini ili kusudi Mheshimiwa Rais kile alichokuwa amekusudia kukifanya katika serikali yake ya awamu ya tano, kwamba rais aliahidi serikali yake itakuwa ni serikali ya wanyonge, na ni wazi kabisa hata watendaji wake wamekuwa wakionesha kwamba wao wanamsapoti rais katika kuhakikisha kwamba wanashuka kwa chini. Ni wazi kabisa kwamba corona ni ugonjwa kama ugonjwa mwingine, na sisi wa Tanzania lazima tufikie sehemu tuache mambo ya kuzushazusha vitu ambavyo kimsingi havisaidii Wizara ya Afya.